Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, na kusisitiza kubonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii, kisha kubonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa kabisa, kama taarifa hizi muhimu. Bana, unafahamu leo kulikuwa kuna mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kwa mnyama Simba. Huu itakuwa ni raundi ya pili, ambayo raundi ya kwanza iliweza kupigwa bao 4 4G kule Joburg, lakini kwa mnyama hapa nazungumzia kwa Mkapa, Simba siku zote amekuwa akiendeleza kugawa dozi, haijalishi kwamba ametoka kwenye mashindano haya, lakini heshima ambayo ameweza kuiweka mpaka mastaa wakubwa barani Afrika wameweza kuguswa na kile ambacho ameweza kukifanya mnyama Simba kwa kuweza kumpiga mtu bao tatu kavu kabisa bila kuweza kuweka chochote. Hapa nazungumzia mchezo wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo John Raphael Bocco aliweza kufanya maajabu ya kuweza kutafuta kuhakikisha timu yake inaweza kufanya makubwa, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo, lakini mwisho wa siku ukaweza kupatikana ushindi huo ambao umeweza kuifanya Simba kuweka alama kwamba msimu ujao basi itaweza kuwa ni timu bora kabisa. Sasa unafahamu kwamba msemaji wa klabu ya Simba na Diamond Platnumz wana mahusiano fulani hivi ya kikazi na pia kuhusiana na timu ambayo wanaishabikia. Hapa nazungumzia Diamond Platnumz na Haji Sunday Manara. Ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu kwamba ni mashabiki na pia wana namna moja hivi ya kuweka kamkono kao wote ndani ya klabu ya Simba. Diamond Platnumz ni moja kati ya maambasada waliowahi kutumika kwenye shughuli za Simba na ni mshabiki na mpenzi wa klabu ya Simba. Haji Sunday Manara ni mfanyakazi na kiongozi ndani ya klabu ya Simba. Sasa Haji Sunday Manara aliweza kuzungumza baada ya mchezo kuweza kumalizika. Na unafahamu kwamba amekuwa akiweza kuzungumza kila mchezo ukimalizika, anakuwa anaweza kuzungumzia kile ambacho ameweza kukiona kwenye mchezo huo. Sasa Haji Sunday Manara alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe huu ambao nakusomea sasa hivi. Alisema kwamba alhamdulillah bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu, na kusema kwamba riziki haikuwa upande wao, inshallah msimu ujao watakuwa bora zaidi. Sasa unafahamu ukaribu uliopo kati ya Diamond na Haji Sunday Manara kama nilivyokueleza hapo awali. Sasa Diamond ne akaja kucomment kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara na kuweza kuweka comment yake pale kwa kile ambacho alichoweza kukiona kwenye mchezo huo ambao uliweza kupigwa pale kwa Mkapa. Diamond alicomment na kuandika hivi: sisi ni timu bora na kazi kubwa imefanyika leo. Sema tu iliandikwa ndugu zetu waende wao nusu fainali. Licha ya magoli tulowakosa, ila imagine kama ile penati ya wazi kabisa tulonyimwa. Eti hapa kwa neno zuri, neno ambalo kidogo sio zuri kwa kuweza kulitamka, aliweza kuliandika Diamond na kuandika lefa kapeta. Yani kuna kitu ambacho ameweza kukiandika Diamond ambacho siwezi kukusomea hapa, lakini unaweza ukatembelea ukurasa wake wa Haji Sunday Manara ukaona comment ambayo ameiweka Diamond kuhusiana na hicho ambacho amekisema. Siwezi kukutajia hapa, inakuwa sio nzuri kwa TCRA, mamlaka ya mawasiliano, kidogo wataweza kutubamiza. Lakini hichi ndo ameweza kukisema Diamond Platnumz baada ya mchezo kuweza kumalizika dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini. Bana mnyama Simba, so shughuli ijaishia hapa basi. Tukutane kwenye ligi kuu Tanzania bara ambako michezo yake bado inaendelea na viporo vingi. Pia Azam Sport Federation Cup pia yupo Jumatano na mchezo wake pale. Kwa hiyo weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tuambie unaionaje kauli ya Haji Sunday Manara.